Kuona Mheshimiwa Halima Mdee.
Katika mwaka wa fedha 24/25 Bunge lilielekeza mfuko wa barabara kukusanya kutokana na tozo ya mafuta shilingi bilioni 850. Mpaka Februari mwaka huu zimekusanywa bilioni 819. Mpaka sasa hivi TANROADS wamepewa bilioni 123 tu. Lakini vile vile mnadaiwa na wakandarasi trilioni 1.3. Sasa kwa nini unawalipa bunge majibu ambayo najua hayatekelezeki kwa sababu hamna pesa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee mbunge kama ifuatavyo. Moja ni kwamba nimuombe ili apate maelezo ya kina, nitamuomba afanye mambo mawili: ama atuletee swali lake la msingi ambalo litalingana na swali na tumpe maelezo sahihi, ama tuweze kuonana baada ya hapa, kwa sababu swala la msingi hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kujenga mitaro kwenye barabara. Kwa hiyo hii swali nadhani tumuombe atuletee swali la msingi tumjibu vizuri. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, na amesema sawa, lina takwimu hilo swali. Kwa hiyo kwa vile lina takwimu, nadhani ni vizuri ukalileta kama swali liweze kujibiwa. Mheshimiwa Shamsia,
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Ni lini serikali itafanya ukarabati mkubwa barabara yetu ya kusini ya Somanga Kibiti Lindi kutokana na uharibifu mkubwa uliopo hivi sasa?
majibu. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ni barabara kuu ambayo inaenda mikoa ya kusini. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa ukienda, kazi iliyokuwa inafanyika ni kujenga maeneo yote yaliyokuwa yameharibika na hasa ya madaraja. Na tunachoongea sasa hivi ukienda utaona tayari tunasema tumeshakamilisha kazi ya chini na vyuma vimeanza kusimama. Maeneo yote yalikuwa yamechoka, sasa hivi madaraja yale yanajengwa. Lakini tuna mpango wa kuhakikisha kwamba tunakarabati maeneo yote yalikuwa yameharibika ambayo yalikuwa hayapitiki. Kwa hiyo huo mpango upo na tumekuwa tunaelezea mara kwa mara wakati tunatafuta fedha, chanzo kikubwa na ambacho kitakuwa cha uhakika kuikarabati barabara yote ya kusini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge. Hakuna swali lingine liko pale.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.